Naam, shukrani za dhati zimwendee Mwenyezi Mungu ambaye yeye ndiye mwenye kuneemesha neema nyingi, lakini pia tuweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuepusha na mabaya mbalimbali. Basi leo mimi ni Dr. Mbewa katika mwendelezo wa masomo yetu. Kama ilivyoada, huwa natoa masomo kwa niaba ya wewe ambaye hujafahamu hichi kitu uweze kufahamu, lakini pia kwa wewe ambaye unafahamu uweze kuongeza kidogo ujuzi mwingine ambao mimi nitakuwa nimeutaja lakini wewe ulikuwa ufahamu. Sasa leo nimekuletea hiyo dawa hiyo mishumaa, lakini mwingine atashangaa mbona analeta mishumaa? Mishumaa ni dawa. Mishumaa ni dawa kubwa sana katika kumrudisha mpenzi wako, lakini pia katika kumvuta mtu aliye mbali, lakini pia katika kuvuta pesa. Hiyo nitafundisha katika masomo yajayo, mishumaa katika kuvuta pesa za majini. Sasa leo nimekuletea hii mishumaa ili uweze kutumia katika kumrejesha mpenzi wako. Hakikisha mpenzi ambaye unataka kumrejesha kweli ni wa kwako. Basi utatumia mshumaa kumrejesha mpenzi. Vifaa vya kuandaa ama vitu ambavyo vinahitajika katika kufanya hii kazi ya kumrejesha mpenzi: utatafuta mishumaa nyekundu mitatu, lakini pia utatafuta sindano au pini moja. Kisha utatafuta karatasi, maka peni au zafarani nyekundu. Baada ya hapo utatafuta kitezo ambayo utaweka mkaa wako humo ambao ni moto. Kisha utatafuta dawa zifuatazo: mlipu, utatafuta mwita, utatafuta chumvi ya mawe, utatafuta baruti, utatafuta itinginya, ichababila, utatafuta kalilila, kalialia, lakini pia utatafuta pilipili manga zile zenyewe. Pia utatafuta dawa inayoitwa itetemia, mwanukulo, lakini utatafuta dawa inaitwa mkumbukwa. Mkumbukwa, utatafuta na mkumbula wale wadudu. Hizo dawa zitakuwa zimetosha sana katika hii kazi yetu. Kisha ukishaandaa hizo dawa zako, umeshaandaa karatasi, sindano, mishumaa, utaanza kufanya kama ifuatavyo. Utaandika jina la huyo mtu kwenye mishumaa kwa kutumia ile pini au sindano ambayo nimekuelezea hapo mwanzo. Utachukua mshumaa wa kwanza utaandika jina lake, utachukua mshumaa wa pili utaandika jina la baba yake, utachukua mshumaa wa tatu utaandika jina la babu yake, yani Juma nani nani. Kwa hiyo utatafuta maana mtu yote ana majina matatu. Kwa hiyo utaandika jina la kwanza kwenye mshumaa wa kwanza, jina la pili kwenye mshumaa wa pili, jina la tatu kwenye mshumaa wa tatu kwa kutumia hiyo sindano. Baada ya hapo kwanza katika kuandika utaandika kwa ulalo, utaandika kwa ulalo kutoka juu kwenda chini. Baada ya hapo utawasha mshumaa kwa manuizi maalum. Kisha utachukua karatasi. Manuizi utakayonuia ni manuizi ya kumrejesha mpenzi. Nadhani mwenyewe utaelewa kwamba unataka kumrejesha mpenzi wako, lakini pia utachukua manuizi kwa kupitia mpenzi wako ambaye unataka kumrudisha. Alafu baada ya hapo utachukua hiyo karatasi. Hiyo karatasi utaandika majina pia, majina hayo hayo ya mpenzi wako utayaandika humo. Baada ya hapo kama nilivyosema, majina hayo utaandika kwa kutumia hiyo makapeni nyekundu ama zafarani nyekundu. Baada ya hapo mishumaa yako umeshaiwasha, kisha utachukua kitezo na hizo dawa za mivuto ambazo umezichanganya kwa pamoja, utawasha moto kwenye hicho kitezo, utaanza kuchoma kwa manuizi ya kumrudisha mpenzi wako, huku mishumaa ikiwa inawaka, lakini huku kitezo kikiwa kimepamba moto na hizo dawa ukiwa umezichanganya kwa pamoja na unazichoma. Huku umeshika hiyo karatasi ambayo imeandikwa majina ya huyo mpenzi wako, utaanza kuchoma. Utasema mimi fulani bin fulani nachoma dawa hii, nachoma dawa hii popote mpenzi wangu fulani bin fulani, nahitaji arudi, nahitaji anikumbuke popote huko alipokuwa, nahitaji moyo wake uweze kurupuka. Utachukua ile dawa ambayo inaitwa mkumbukwa, pia utahitaja kama umeshazichanganya kwa pamoja, utahitaja hapo na wewe mkumbukwa, wewe kalialia, wewe kalilila, basi naomba mpenzi huyu aweze kunikumbuka. Na wewe mlipu, naomba mpenzi huyu ninapochoma hii dawa moyo wake uweze kurupuka na aweze kunikumbuka mimi mpenzi wake, na aweze kurudisha moyo wake kwangu. Lakini pia utakapokuwa unachoma jitahidi kunuia vizuri kabisa, kwa sababu manuizi ndio yanaroga vizuri dawa. Utanuia vizuri kabisa na utachoma hizo dawa kwa muda wa siku 3, usiku tu. Hakikisha ni usiku wa manane ama saa 6 au saa 5. Ukiwahi sana ni saa 4 kidogo, hapo mambo yanakuwa yanaenda vizuri, lakini ukisema uchome saa moja moja sio saa 2, kunakuwa hakujatulia, kisha ni usiku kumetulia. Kwa hiyo utakuwa unachoma, utachoma. Vitu vya kuandaa jitahidi, ngoja nirudie tena vitu vya kuandaa ili uweze kuvikumbuka. Utaandaa dawa inayoitwa mlipu, Utaandaa dawa inaitwa mwita, utaandaa chumvi ya mawe, utaandaa baruti, utaandaa mwanukulo, utaandaa mlipu, utaandaa itetemia, utaandaa mkumbuko, utaandaa mkumbula wadudu, utaandaa pilipili manga, utaandaa baruti, utaandaa chumvi ya mawe kama nilivyosema hapo awali, utaandaa itinginya kwa ajili ya kwenda kumtinginya, kumtingisha kule, lakini pia utaandaa ichababila, utaandaa hizo dawa zako zote, utaandaa kalilila, utaandaa kalialia, ile ya njano na ile ya majani, kisha utaweka na ile ya mizizi, bila kusahau mkumbukwa na mkumbula. Hizi ni dawa nzuri sana katika kumrudisha mpenzi. Utakuwa unachoma huku unawasha mshumaa wako, unachoma. Baada ya hapo unaacha kidogo mshumaa uendelee kuungua, kisha utazima kwa pamoja na utazima na huo moto. Kesho yake tena usiku utaanza tena kazi yako, utachoma huku ukiwa umewasha hiyo mishumaa ambayo imeandikwa na hayo majina ndani ya siku 3 tu, na natumaini na majibu utayaona. Hii ni dawa nzuri sana, huwa tunatumia hivi hata kama mtu ametuachia kazi yake huwa tunafanya hivi. Lakini pia katika hiyo dawa yako usisahau udi. Utaandaa udi wako wa Shivam ama utaandaa udi wa Metro Milani ama Saiflora. Utaandaa hizo udi zako. Ukikosa kabisa, andaa sandalwood ama jasmini. Ni dawa, ni udi mzuri sana hizo. Baada ya hapo utakuwa unachoma na unanuia kwa kumwita mpenzi ama kwa kumrejesha mpenzi wako aliye mbali. Basi hii itakuwa ni dawa nzuri sana na dawa ambayo ina viwango tuseme. Ni dawa nzuri sana. Utakavyochoma ukiona matokeo mazuri utaniambia, utanipigia simu na utaniambia. Mimi ni Dr. Mbewa, karibu katika mwendelezo wa masomo. Kama wewe ni wa kwanza kwenye video hii, basi uweze kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo wa masomo mbalimbali. Lakini pia utanitafuta kwa namba zangu za 0766014821 ama 0783735792. Facebook kule utanitafuta kama Dr. Mbewa, lakini pia kule Instagram utanitafuta kama Dr. Mbewa Tiba Asilia. Lakini pia una uwezo wa kujoin katika grupu langu, utanitafuta kwa namba zangu hizo hapo, kisha utaniomba nikuunge kwenye grupu, utaniambia wewe ni nani na umetokea mkoa gani ama umetokea nchi gani, utaniambia nikuadi kwenye grupu, nitakuadi. Kwenye grupu kuna watu kutoka nchi mbalimbali, kuna wa Kenya, kuna watu wa Rwanda, kuna wa Burundi, kuna wa Nigeria, kuna wa South Africa, kuna nchi mbalimbali ambao wengi wanapenda masomo yangu, nao nimewaweka karibu na nimewaweka karibu yangu ili waweze kupata masomo mbalimbali. Basi shukrani sana kwa wewe ambaye unafuatilia masomo haya. Shukrani sana kwa wewe ambaye ndio mara yako ya kwanza kutazama somo hili, basi nikukumbushe uweze kusubscribe ili uweze kupata mwendelezo na faida mbalimbali za tiba asilia. Shukrani sana ndugu zangu.